Mwanamke haruhusiwi kufanya kazi mpaka akamilishe masharti haya. Moja, kama mwanamke ameolewa ni lazima apate ruhusa kutoka kwa mumewe. Na kama hajaolewa ni lazima aombe ruhusa kwa walii wake ambaye ni baba yake. Mbili, awe ana shida ya kupata matumizi yake kwa kazi anayoitaka. Haifai kwa mwanamke kufanya kazi bila ya shida yoyote. Tatu, iwe ile kazi inakubaliana na inaendana na maumbile ya mwanamke na uwezo wa mwanamke. Kama udaktari, unesi, ualimu, fundi cherehani na kadhalika. Haifai kufanya kazi ngumu za kusukumana na wanaume. Nne, isiwe hiyo kazi kuna kuchanganyika na wanaume kama ilivyo kwenye baadhi ya maofisi. Tano, ni wajibu kwa mwanamke avae hijabu ya kisheria katika utendaji wake wote wa kazi. Haifai kwa mwanamke kuvua au kuvuliwa hijabu yake kazini kwa sababu hijabu ni lazima. Sita, isipelekee hiyo kazi ya mwanamke kusafiri bila maharimu wake, yaani asisafiri mwenyewe. Saba, isipelekee kutoka kwake kwenda kazini na kufanya mambo ya haramu, kama kwenda pamoja na wanaume kwenye gari au kupewa lifti kwenye teksi au dereva, na kujipamba na kujiweka manukato. Nane, isiwe kufanya kwake kazi ni sababu ya kupoteza haki kubwa zaidi kuliko kutofanya kazi, kama watoto kukosa malezi ya mama au kuwaachia watoto mfanyakazi wa ndani, au mume kukosa huduma za mke pindi anapomhitaji, au nyumba kukosa mwangalizi eti kwa sababu ya kazi anayoifanya mke. Kazi nyingi zimeleta matokeo mabaya ikiwemo kuvuliwa hijabu zao, kukaa kichwa wazi na kutoa rushwa ya ngono ili kupata vyeo. Kumekuwa na kashfa nyingi makazini, kupakatwa dada zetu na waajiri wao na kuvunjiwa heshima, kuvishwa vinguo ambavyo havina stara. Mwanamke wa Kiislamu hafai kufanyiwa hayo yote eti kwa sababu ya kupata maslahi madogo ya kidunia. Dada zangu wapendwa, nawahusia kumcha Allah na kuangalia ufupi wa maisha yetu, kwa sababu Allah atatuuliza kila tunachokifanya. Tuwe na subra katika maisha, tusiwe na tamaa, kwani rehema za Allah ni pana na mwenye kumwabudu Allah na Allah atampa matokeo mazuri na atamruzuku mahala asipotegemea.